Miaka 3 hivi uliwahi kusema kwamba ulikuwa unafanya stand up comedy pande za Mbeya na mapokezi hayakuwa mazuri, ndio maana umehamia Bongo kuendelea kufanya kitu. Of course mapokezi tumeyaona, na nikizungumzia Mbeya, watu ambao wanafanya comedy sasa hivi wanaiwakilisha au kina MC Eliudi, wengi mameshen wanatokea Mbeya. Uliwahi kurudi maybe kufanya show kule? Mwitikio uko vipi so far mpaka sasa hivi Mbeya?
So far, I mean so far ni Kiingereza, watu wa Mbeya wanaweza kusema labda nizungumzia masofa. Okay. Mimi bwana, mi by the way tukianza unajua kila mtu ana historia yake katika maisha na ukitaka kusikiliza historia ya kila mtu inakuwa ni ndefu. Mi kwa kifupi, mimi nilianza stand up comedy. Yani Mboneke mimi sikuanza na short clip. Nilianza stand up comedy, nilikuwa nafanya kwenye platform kule Mbeya ilikuwa inaitwa Kipaji Bidhaa. Yani kule mimi ndo nilikuwa top, unasikia, stand up comedy Mbeya nzima. Kukiwa na event Mbeya, kwenye issue ya comedy Mboneke yupo. Lakini sikuwa na a lot of population. Unakuwa sikuwa na fans, fan base, yeah, fan base sikuwepo nayo kubwa.
Fan base kubwa.
Yani walikuwa wananijua wale mashikaji, unaona eh? Ndio kile kipindi cha oya man share link, share link kipindi hicho eh. Nilikuwa nafanya stand up comedy, sawa? Baada sasa ya Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi.
Kwa kweli.
Nilikuwa nafanya stand up comedy lakini Mungu akasemeje bwana sawa, lakini mimi nakutoa kwenye njia hii. Unaona? Ndo nikaja na idea yangu ya ile nilikuwa nasema jamani, kuna watu wameniona hapa nimevaa suti wakajua nina hela, hawajui haya ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Oh, yeah.
Nikatoka pale nikaja na issue za idea ya irudiwe. Unaona? Hapo ndo nikaanza kukusana nini? Fan base.
Fan base.
Ehe, unaona? Basi nikasema okay, ngoja basi niendelee na hizi short clip, niendelee na short clip, lakini kwenye matamasha labda Mboneke atakuwepo kule, siwe spigi short clip, unaona? Nimeenda kwa mkuu wa wilaya Njombe, madam mamangu Kisa gwa Kisa kwenye event yake ile pale nimeua nini stand up comedy, lakini sio tu hiyo stand up, sehemu yote ambayo Mboneke atakuwa invited napiga stand up comedy. Lakini sasa mimi nataka saizi rasmi nirudi kwenye stand up comedy, lakini nataka nianzie kwanza Mbeya, mimi yangu kama yangu.
Okay, nice.
Ya, unaona Mboneke homecoming, lakini stand up comedy.
Nice.
Baada ya hapo sasa ndo nakuja sasa mojawapo ya platform ambazo za hapa platform zetu, aidha platform ya nanili, platform hizi za stand up comedy, unaona, mojawapo ndo ndakuwa hapo, lakini ni swala la muda.
Okay.
Yeah.